Maana si kama sisi makahaba wale tunafanya kazi, hiyo kazi tunafanya usiku wote, hatuwezi fanya mchana, na tunaishi kwa guests, tunalipa kila siku shilingi kama ni 400 400, na ni kama imekuwa ngumu saizi. Kama mimi siku 3 sijalipa, wananidai 1200, na ndio hiyo leo. Afadhali hapa nyuma tumekuwa tunatafuta, lakini saizi imekuwa ngumu sana.
Sasa
Afadhali serikali ituweke wazi kwamba tutakaa aje watu kama sisi. Wengine wetu tunatafuta ndio tupate hivyo, hata labda ndio tusaidie familia. Sasa ombi letu ni watuweke wazi tutakaa aje.
Asante.
Yenye iko sasa sisi watu wengi tuko na mapikipiki ya loan, na loan kama kila Jumatatu mtu kama mimi nalipa shilingi 3,025. Sasa hata wakati wa sasa tunaona tena ugumu, sababu ukiendesha pikipiki unatoka asubuhi saa 1 vile wamesema iwe kama umeenda nyumbani hujafikisha target ya loan. Pikipiki yenyewe makasoma hakuna, bei yenyewe ni ile ile. Sasa hiyo ndio tunaona ni changamoto. Serikali hata mahali pale ingekusaidia, sababu sisi tunapotoka asubuhi jioni kupata kama hauko town, huko nyumbani, na waongee na pia na watu wa loan, na pia wateremshe chini ushuru, kana kwamba wakati kama heka heka kama hii, nasi pia loan wapunguze chini, sababu pikipiki ya loan inabidi kila siku uweke shilingi kama 520 ndio ifikie target ya 3,000 karibu na 25. Sasa tumeona ugumu, hata mtu kama mimi loan nadaiwa, na mheshimiwa nini, serikali imesema ya kwamba hata mtu yule ambaye ameishi kwa nyumba ya rental hawezi akalipa rent, na mwenye nyumba pia anataka kukula. Haya sasa watu wa mapikipiki pia watu credit pia wametukasia, lazima ulipe hiyo pesa. Sasa tunashindwa hiyo pesa tutaitoa wapi?